Karibu sana watazamaji ambao wanatutazama pale katika YouTube yetu ya YGEN Kenya, na leo niko na mpishi hatari mkubwa tena zaidi. Amekuwa akiandalia watu katika masherehe na amependa kuitwa kulingana na upishi wake, na upishi wake iko smart, na leo tunataka kujua, je, kazi hii anaifanya aje na inaelekeaje? Lakini kabla haya yote, ningeomba usubscribe, ulike pia na ukashare, na kama uko na ujumbe pia ningeomba uandike tu pale, alafu swali yote tutaweza kujibu kama jinsi inavyowezekana. Mimi wenyu ni Jeff Jemedari.
Edwin Kitai ama aka Kim. Vincent Munyite.
Vincent Munyite. Aha, karibu tuambie unaitwa nani? Unatokea maeneo gani? Wewe ni mzaliwa wa wapi? Na ilikuwa kuwaje mpaka ukapenda hii kazi ya upishi? Tuanze na jina lako.
Okay, mi naitwa Derek Kiprono Koko. Sasa kwa sasa kampuni yangu inajiita D Joy Catering Event. Mi ni mzaliwa wa Nandi County, site inaitwa Ndalat County, Ndalat Ward. Mi nimefanya kazi kwa muda. Mi nimefanya kazi kutoka mwaka wa 2018. Nilisomea hii kazi ya upishi.
Ni kitu ilikuwa tamanio lako katika udogo ama wakati uliona kwamba sina kazi yote ukaamua sasa kuingia upishi?
Hapana. Mi niliipenda hii kazi tangu nikiwa kidato cha tatu. Niliipenda hii kazi.
Ulihisi ya kwamba acha niweze kuenda.
Yeah, nilihisi kuipenda hii kazi alafu baada ya kidato cha nne nilimaliza, mimi mwenyewe nikajiunga na shule ya Chepterit Polytechnic, nikaichukua hiyo course ya catering. Yeah.
Hebu niambie kabla hujaanza kupikia watu kwa masherehe, je, umekuwa ukifanya kwa hoteli? Kuna hoteli ambayo umekuwa ukifanya ama uliamua tu kwa masherehe?
Mimi nilifanya mahoteli. Yeah.
Ulianzia
Hoteli yenye nilifanya ya kwanza ilikuwa kule Kapsabet, inaitwa County Lodge. County Lodge Kapsabet. Alafu tena nikakuja hapa Eldoret, nikafanya hoteli nyingine inaitwa
Eldo what?
Eldoria.
Eldoria.
Eldoria hapa Eldoret iko Sun Mall. Nikaifanya hiyo kazi. Baada ya kufanya hiyo kazi, mimi nikaona naipenda hii kazi. Nikaenda shule, nikaenda nikaisomea hii kazi.
Ukaenda kuisomea. So baada wewe kumaliza masomo ama baada wewe kwenda kwa masomo, ulikuja tu ukaingia katika sasa kwa masherehe ama ulirudi kwa hoteli tena?
Baada ya mimi kumaliza shule, mimi nilikuja nikapata kazi. Kuna mtu alikuja akanipeleka kazi za outside catering, kupika nje ya masherehe.
Ya masherehe.
Kwanza nilijiunga na kampuni inaitwa Romani.
Ya Romani.
Sasa wakati nilikuwa naingia sasa kampuni ya Romani, nikaiona sasa hii iko na faida fulani. Mimi mwenyewe nikachikaa chini, nikajifanyia kikao, nikajiundia kampuni yangu. Nikasema sasa kama mimi naweza na kupika chakula, je, mbona nisitafute vyombo zangu, nianzishe kampuni yangu na nianze tu kuifanya kazi kama watu wengine.
Oh.
Yeah.
Sasa baada wewe kujifungulia, baada wewe kufanya kwa kampuni, ukaamua sasa kujifungulia kampuni yako.
Yeah.
Umesema kampuni yako inaitwa nini?
Inaitwa D-Joy Events.
Joy Events.
Yes.
Na sasa niulize hivi, changamoto ambayo unapitia sasa katika upishi wako, kuitwa kwa masherehe, ni changamoto kama vipi?
Changamoto ni mingi. Kwanza mimi sijahitimu kufikia kiwango cha ile makampuni ile kubwa kubwa sana. Changamoto changu ni kwamba kuna vitu kama vifaa ambazo zinafaa kuitumia sina zote ile kabisa, lakini mimi mwenyewe najikokota sasa, bado nakuja.
Hujafanikiwa kupata Unakuja.
Yeah.
Na kujulikana kwako, watu wanakupata kivipi, ama tu ni ile yenye kujuana kimarafiki?
Mimi nimejulikana, nimefanya kazi sana. Nimefungua kampuni yangu kwa muda ya miaka 4 hivi, 5.
Miaka 5.
Miaka 5 sasa.
Yes.
Saizi nimejulikana na watu, nimeenda nimeifanyia watu kazi, watu wameifurahia kazi zangu, watu wamechukua namba zangu za simu, na saizi napigiwa simu.
Yes.
Yeah.
Kazi yako unafanya na watu wangapi ama umeajiri watu wangapi ama unafanya peke yako?
Niko na kampuni na nimeajiri watu zaidi ya 20. Inategemea na Kulingana na kazi yenye nimepewa.
kazi kulingana.
Yeah.
Ninaona mwenzangu Kim sijui ana swali gani hapo.
Kwa hivyo tunashukuru sana. Nasikia kampuni inaitwa Djoy.
Djoy. Yeah.
Hiyo sasa inatengeneza vitu rojo rojo, sivyo?
Yeah.
Vitu tamtamu.
Yeah.
Kwa hivyo tunafurahi sana kukutana na wewe, kujumuika na wewe kwenye kikundi hili la YGEN Media.
Asante.
Kazi yako imejulikana.
Asante.
Hiyo kazi ni sehemu gani na gani? Outside.
Nimeenda sehemu mengi. Kwa mfano, sehemu mbali nimeenda, mbali yangu nimeenda mpaka inaitwa, nimeenda karibu Uganda. Site inaitwa Kule border Uganda, karibu Mount Kenya, Mount Elgon.
Kule border. Mount Elgon.
Mount Elgon. Yeah.
Umefanya kazi mpaka karibu uingie Uganda.
Karibu niingie Uganda.
So inamaanisha umejulikana kabisa.
Nimejulikana. Kurudi huko nimeenda mpaka Yala.
Hey, unaelekea kuvuka boda ya Tanzania.
Nielekea kuvuka boda. Kulingana na watu, watu wanapokuja kwa sherehe, wanapoangalia services hapo, mtu ako na ile kitu ya kusema nichukue namba, angalau hata nikiwa na event mahali nipigie simu, nimpigie simu ama niambiane niko na mtu ako na event yake na anafanya kazi hivi na hivi na hivi. Yeah.
Kwa hivyo hivyo ni vizuri kabisa. Ukipata watu kama unajua ni vizuri angalau ukue kwa platform. Kama umefanya na kampuni inaitwa Elorians. I know Elorians.
Yeah.
I know Romania.
Yeah.
That's a big company hapa Eldoret.
Mpaka hata kampuni kama Sonic, kuna kampuni inaitwa Rose and Roses. Nimefanya hizo kampuni. Ndio maana nikuje nifungue yangu, nilipitia hizo makampuni zote, nikaifanya kazi. Mi nikaona heri, mi mwenyewe nimeisomea, niko na akili, niko na ile maarifa yote ya kufanya hii kazi ya upishi. Yeah, ndio nikaamua sasa ninunue vifaa zangu zote, ndio nikaanzisha kampuni zangu. At least hata mimi nikuwe na kampuni yangu kama watu wengine.
Kwa hivyo wakati unaondoka nje kule, wewe umefanya hiyo kazi, angalau unapata sukari.
Kabisa.
Kwa hivyo wakati unazidi kujumuika na watu na kukutana na watu, ndivyo hivyo bado inakulea, sivyo?
Kabisa.
Inafanya unapata sukari, unarudi na sukari nyumbani. So ni kazi yenye unaipenda na ni kazi ambayo ulichagua ifanye kabisa.
Hiyo kazi niliichagua nikaipenda, iko rohoni mwangu, na sidhani kama nilisomea, niko na stakabadhi zote za kuisomea.
Kwa hivyo wewe, yani wewe hiyo ni kama gift.
Yeah, it's like a gift because mi nilianzia nikiwa form 3, nikaifanya kazi nikaipenda, mpaka hata saa hizi sioni kama nitafanya kazi zingine, hata kama ya ukulima siwezi nikaenda, kama ya nini. Hapa ndio mahali penye nitalisha watoto wangu, hapa ni shamba yangu sasa, hapa ni mahali penye nakula.
Okay.
Yeah.
Mimi nitakualika kwa sherehe yangu.
Asante.
Karibu Vincent.
Okay, Mr. Eric.
Yeah.
Asante kukutana na wewe kwa upande ya upishi.
Asante, karibu.
Umesema umekuwa ukiwa na tamanio ya upishi na malengo yake ikaweza kutimia. Katika hiyo hali, nafikiri kabla ukuwe na matamanio, ulikuwa unajua some challenges. Na so far ukaanza na mpaka penye umefika, umeona some challenges. So sijui uko na mbinu gani ya kujinufaisha katika hizo changamoto, sababu tamanio yako ni hiyo kazi. So hizo changamoto ni mbinu gani utaweza kuzifanya angalau uone?
Okay.
Sababu kukosa ndio kujua.
Okay. Mwanzo wakati nilianzisha hii kazi zangu za baada ya mimi kusoma, sasa baada ya kutoka shuleni, mimi nilikuja, mimi niko mpishi. Wakati nilinapoenda kuomba kazi, Nilipata changamoto mwingi sana. Changamoto ya kwanza, ninapokuwa kwa umati ya watu naomba kazi, ninaambiwa unifanyie budget ya kila kitu ambacho we mwenyewe unafaa unaileta, services zako za kazi ni yapi, umeifanya wapi. Nikapata changamoto mingi sana. Changamoto ya kwanza ilikuwa mimi mara ya kwanza mimi sikuwa na vyombo. Mara ya pili sikuwa na wasaidizi ambao wamehitimu kufanya hiyo kazi ama wako na ile high standard ya kupika chakula. Hizo ni changamoto ambazo nilipata. Baada ya kupata hiyo changamoto, mimi mwenyewe nikakaa chini, nikaitafuta pesa kidogo, nikainunua vyombo kidogo, nikanunua masufuria, food.